Tuseme ya kwamba hawa watu wawachane na sisi.
Kwingineko, wakazi wa maeneo ya Asa na Kone katika eneo bunge la Garseni kwenye kaunti ya Tana River wameandamana wakidai kunyanyaswa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS. Hii inafuatia kuuliwa kwa mchungaji Isaac Jarso Delo mwenye umri wa miaka 50 nyumbani kwake katika kijiji cha Kone Disemba 30 na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa hao wa KWS ambao wanadaiwa kudai mbuzi kama zawadi ya mwaka mpya. Waandamanaji hao wanasema kwamba wamechoshwa na mauaji na dhuluma za mara kwa mara katika kaunti hiyo. Wakazi wanadai kwamba zaidi ya watu 10 wameuliwa na maafisa wa KWS tangu mwaka 2014, wengine kadhaa wakijeruhiwa na wanawake kudhulumiwa kingono.
Maafisa wa shirika wa wanyama pori ni watu wa kulinda wanyama, sio watu wa kuja kudhulumu wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua haraka ipasavyo. Sisi kama vijana leo hii tumekuja hapa kuhakikisha familia ya Isaac Jarso Delo imepata haki na serikali imechukua hatua.
KWS kutoka wakati ya mababa yetu mpaka leo, sisi alikuwa tumechukua kama wale watu ni majirani mema ambao tunaweza ishi na wao. Kumbe si jirani, ni mahadui. Kina mama wakitoka hapa wakienda hivi tu kukata makuni yao, wanarepiwa hapo tu hapo tu kama kilomita 2 ama 1.
Saa hii sisi tunalia, watoto wetu hawaendi kuchunga, wakitoka wameenda, akikuta tu mbuzi, mbuzi game amekamata ameendana. Ng'ombe akienda kukunwa maji, ng'ombe yote anasuta anapeleka huko, wanatafuta msee watoto wafike huko kwa boma.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Tana River ndipo na